Ya, unajua kitu nachopenda kuhusu Yesu Kristo ni kwamba Yesu Kristo si tu kwamba ni mwanafalsafa, ni mtu mwenye hekima, mwenye huruma, mwenye upendo kama inavyoonekana katika historia, lakini ana cha ziada. Yesu Kristo ni nyumba ya kuishi. Yes, ndio maandiko yanavyosema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya. Kwa Yesu Kristo ni nyumba ambayo unaweza ukaishi ndani yake. Haleluya. So kama unafahamu historia, unajua kwamba nyumba zilianza kugunduliwa au zilianza kutengenezwa kwa ajili ya nini? Usalama. Usalama dhidi ya wanyama wakali, usalama dhidi ya baridi kali, mvua na vitu kama hivyo. Ndio binadamu akagundua nini? Akaanza kujenga nyumba. Okay? So Yesu Kristo sasa ni eneo la usalama, anajiita kabisa nyumba. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nyumba hii ina uwezo wa kupush mambo ya kale na ya zamani, afika kuacha ukiwa kiumbe kipya. Je, uko ndani au uko nje? Karibu ndani ya Yesu Kristo uwe kiumbe kipya. Karibu ndani ya Yesu Kristo uwe salama, maana Yesu Kristo si tu mwanafalsafa. Yesu Kristo ni nyumba. Karibu ndani, tuwe pamoja. Haleluya.